Ya tamthilia ya Dunia Mbili ni tamthilia ambayo inatufungua macho na kutuonyesha namna ambavyo mchezo wa ajabu, michezo ya ajabu ilivyoweza kuwafanikisha baadhi ya watu kujikuta kwamba wanaingia katika system hii ambayo inaitwa The Process. Lakini mwisho wa siku The Process ikawa ni mahali pabaya ambapo hawakutegemea baadhi yao kuingia. Tamthilia hii ina sehemu nne. Ikumbuke kwamba tulianza sehemu ya kwanza, ya pili na siku ya leo tunaingia sehemu ya tatu na tunahitimisha sehemu ya nne siku ya leo. Tamthilia hii tunakuwa tunafunga ukurasa. Mara baada ya sehemu hii ya tatu utaangalia juu kabisa kutatokea kipop up ambacho moja kwa moja kitakupeleka katika sehemu ya nne. Mimi naitwa DJ Paul, mfalme wa sauti, na katika sehemu hii itakuwa na majibu ya yale mengi tuliyokuwa tunajiuliza juu ya mchezo huu unaoitwa The Process. Mambo mengine yanaendelea kujiri, lakini kubwa zaidi ni wewe kugusa alama ya subscribe wakati huu tukiwa tunasonga mbele. Katika sehemu ya tatu tuliweza kushuhudia matukio kadhaa. Moja kati ya tukio kubwa ambalo tuliweza kuliona ni tukio la wao kupambania misosi. Sasa katika kupambania misosi hiyo, mwisho wa siku bana misosi ikaacha kutoka, alafu ni kama wametelekezwa ndani ya huu mchezo wa The Process. Sasa Marco anashtuka jambo hili na kuanza kuambia wenzake kwamba wanatakiwa kutafuta chakula kutoka katika vyumba vya watu wengine, huenda wakawa wanavyo. Sasa wanapotembelea vyumba vingine na kuwauliza bana, mna msosi? Wanasema kwamba hatuna misosi sisi. Marco anakasirika na kuanza kumkunja mtu huyo almanusula amuue. Kisha baada hapo wanaanza kupamba vyumba baada ya vyumba kuhakikisha kwamba wanapata msosi ama kwenda kudai kwa wengine. Hasa kumbukumbu hizi zinaonyesha kwamba Marco kumbe familia yake nzima walikuwa wakishiriki mchezo huu wa The Process na walikuwa wanashinda na kuingia huko katika dunia ya matajiri, lakini wao wakamtelekeza huyu mtoto ambaye ni Marco akiwa bado ni mdogo. Lakini naye Marco anamwacha mke wake akiwa ni mjamzito, naye anakwenda kushiriki mchezo huu unaoitwa The Process, ikiwa na yeye pia alishawahi kuachagwa na mama yake kipindi hicho alipoenda kushiriki mchezo wa The Process. Fernando kwa mbali anashuhudia hilo valangati linaloendelea ndani ya huu mchezo unaoitwa The Process. Watu wanang'ang'ania chakula, wanatafuta chakula kwa hali na mali. Anakwenda kuwasihi na kuwaonya watu wengine wasiendelee kufanya jambo hilo. Joanna akiangalia hali inavyoenda, kuna mtu ameuliwa hapa chini. Anamvua viatu vyake na kuvitumia kupandia katika tano ama kidude fulani kama kiandaki ambacho kinaelekea juu, kinaonyesha ni kama mlango hivi wa kutokea nje ya chumba hiki cha The Process. Asili angalie juu kwa mara ya kwanza anamuona Bwana Ezekiel ambaye wakati mwingi alikuwa akimwona kwenye maskrini akitoa matangazo katika mchezo huu wa The Process. Anamsubiria huku, ngoja juu kwanza ufike alafu tuyazungumze. Michelle pamoja na Fernando pamoja na wenzake wanaamua kujenga wigo utakaowatenganisha na wenzao kwa sababu ile valangati ni kama hawaliwezi. Sasa upande wa pili tunaonyeshwa Joanna alishapanda juu na kukutana na Bwana Ezekiel. Sasa Bwana Ezekiel anamuelezea kwamba mtihani wa kwanza waliweza kushinda, lakini huu mtihani wa pili wameamua kuwapa mtihani huu ili waoneshe kwamba dunia sio dunia rafiki sana. Kwa hiyo wanatakiwa kujua kwamba watu wanaonekana rangi zao za asili pindi wanapokuwa wamepitishwa kwenye nyakati ngumu, kama ambavyo hivi valangati ambavyo linaweza kuendelea. Huku tunaweza kumuona Bwana Marco akiwa tayari anaendelea na mpambano wake kuhakikisha kwamba msosi unatokea. Rafael anagundua kwamba kuna bidada alikuwa amepigwa mpaka amepoteza maisha. Anamuuliza Marco, hivi kweli kwa sababu ya chakula tunampiga mtu mpaka anakufa? Hili sio jambo zuri kabisa hata kidogo. Sasa anataka kumshambulia Marco, lakini ile genge lote linakuja linamzuia Bwana Rafael. Mwisho wa siku jamaa anaona hana namna yote isipokuwa kukimbia tu katika eneo hili. Sasa anakimbia ule upande wa kina Marco, anakuja upande wa pili ambao kina Fernando wapo tayari walishajengea wigo. Jamani, nifungulieni huko. Marco anaendelea kuua watu. Jamani, naomba nipite hapa. Basi mwisho wa siku Bwana Rafael anafanikiwa kuingia upande wa pili, upande ambao umejijengea wigo hautaki fujo kabisa. Bwana Ezekiel alikuwa anatazama tukio lote hili, anaongea na Bwana Joanna na kumwambia kwamba hili lote linalopoweza kutokea mpaka hapa walipofikia wanatakiwa kusimamisha mchezo huu, lakini anampatia Joanna chakula, anamwambia kama ukila pia chakula hicho umetoka nje ya mchezo. Lakini anahitimisha kwa kumwambia kwamba kama kweli una njaa basi tembelea eneo moja hivi linaitwa Afcon 2027 Fast Food and Take Away. Liko mkabala kabisa na Mlimani City, yani unapotokea Mwenge upande wako wa kushoto, basi ni uhakika kabisa pale utapata mazaga kama haya. Wana baga, wana pizza, wana wali, wana pilau, wana kuku, wana ndizi, wana vyakula vyote vya asili pamoja na vya kigeni. Alafu kubwa zaidi unajua nini? Pale kuna watu wanazungumza lugha zote. Usije ukajiuliza kwamba kwa nini nimetokea huku Marekani mimi nazungumza Kiingereza tu, je ndaeleweka huko Bongo? Kiufupi ni kwamba kuna wafanyakazi wanaozungumza lugha zaidi ya tano, yani Kiarabu, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza, lakini pia tunafikiria hata Kituruki sasa hivi kitaingia pale, na lugha yako ya asili kuna watu wanaichapa. Lakini Bwana Ezekiel akamalizia kwa kusema kwamba lakini pia pale Afcon kuna ukumbi mkubwa ambao utakufaa wewe na wenzako mara baada ya kushinda mchezo huu wa The Process. Mnaweza mkapata utulivu wa kuweza kudiscuss pia mapito ambayo mmeweza kuyapitia huku katika mchezo huu wa The Process. Joanna baada ya kuyasikia hayo alistaajabu sana na kusema kwamba huenda eneo hilo likawa ni ghali sana, lakini Bwana Ezekiel akacheka na kumwambia kwamba yani huwezi kuamini kwamba gharama ni gharama nafuu kuliko fast food and take away yeyote nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi ni kwamba Rudi katika mchezo kawaambie wenzako kwamba kuna AFCON 2027 Fast Food and Take Away, na wakishafika mahali hapo wataenjoy zaidi ya mateso hayo wanayoyapitia huko ndani. Kawaambie waache kabisa migogoro na vitu vingine. Na anamtaka aende akamalizie mchezo wake. Wakina Marco wanafanikiwa kuvunja mlango ambao ulikuwa umewekwa kama kizuizi kati ya upande wa kina Michelle pamoja na upande wao. Mwisho wa siku vurugu kubwa zinatokea ambazo zinakuja kutulizwa na Joanna akiwasihi kwamba mbona njia ipo ya kutokea, anaongoza na mwisho wa siku mageti yanafunguka, wanatoka nje. Kuna dada mmoja alikuwa amekufa ambaye mwili wake bado ulibakia ndani. Bwana Marco ambaye alikuwa amepigwa vibaya mno alikuwa hatamaniki yani. Alafu mwisho wa siku kuna dada mwingine ambaye anaitwa Agata ambaye yeye alikuwa unconscious, hajitambui kabisa. Hao wote walikuwa wameachwa hapa ndani. Sasa bwana Marco kugundua kwamba mlango umefunguliwa, ikabidi kufanya haraka sana ili aweze kutoka naye. Lakini bahati ikawa si ya Marco kwa sababu wakati anatoka ile milango ikawa inajirudi na mwisho wa siku ikaweza kumtafuna kabisa. Wakiwa wameshatoka nje ya lile jengo, mwisho wa siku tunaonesha kumbukizi za Raphael kabla ya kuingia ndani ya mjengo huu ilikuwaje. Kumbe bwana Raphael alishawahi kushiriki mchezo huu unaoitwa The Process, lakini alishindwa. Mwisho wa siku ikawa ni zamu ya mdogo wake ambaye sasa ndo akawa anatimiza miaka 20, lakini bwana Raphael alichokifanya alihakikisha kwamba anamnywesha mdogo wake pombe za kutosha. Alipolala akachukua kitu fulani ambacho kiko kwenye sikio la mdogo wake akajivisha yeye, na mwisho wa siku utambulisho wa mdogo wake ukawa ndio utambulisho wa bwana Raphael, ndio akaruhusiwa kuingia kwa kutumia utambulisho huo feki ambao hata bwana Joanna aliweza kutambua mwanzoni kabisa. Lakini bwana Ezekiel alipotokea akawaambia wote lile kundi kwamba mnatakiwa kupambana kwa sababu asilimia iliyobakia ni 9 na imebakia asilimia kama chache tu ili muweze kubakia asilimia 3 kuweza kuingia katika dunia ya matajiri. Msife moyo, endeleeni kupambana. Lakini wakati huo anarejea katika chumba chake, anakuja kushangazwa na msichana Alain ambaye alikuja kumuonesha picha ya yule mtoto aliyekuwa ameingia ndani ya mjengo. Imekuwaje? Baada ya Alain kujua ukweli kwamba kuna mtoto aliingia ndani ya mchezo huu, kitu ambacho ni marufuku na hairuhusiwi kabisa, anampa masharti magumu bwana Ezekiel kwa kumwambia kwamba kama usiponiambia kwa nini mtoto yule aliingia ndani ya mjengo huu, basi nitataja jina lako kwamba wewe ulimuingiza mtu ndani ya huu mchezo wa The Process. Lakini kama ukitaka jambo hili liwe siri, inatakiwa mwishoni mwa huu mchezo unatakiwa nitangaze mimi kuwa ndo mshindi na wewe ustaafu kushindanisha mchezo huu wa The Process. Kwa maana kwa lugha nyingine anataka kuichukua nafasi ya bwana Ezekiel kama kiongozi wa mchezo huu wa The Process. Sasa kumbukizi za kale zinatuonesha kwamba kumbe bwana Ezekiel alimuaga mwanamke mmoja alikuwa anafahamika kama Julia, na Julia alikuwaga ni mmoja kati ya washiriki wa mchezo huu unaoitwa The Process. Na wakati anashiriki mchezo huu, basi bwana Ezekiel pindi alipokuwa akipata stress, Julia alikuwa na mtindo wa kumuinamisha Ezekiel katika beseni la maji, na anapomuinua huwa anamfanyia massage ndogo ndogo. Ndio tabia ambayo tunaweza kumuona bwana Ezekiel mara kadhaa pindi anapopitia nyakati ngumu, amekuwa akijinamisha katika beseni la maji na kuibuka. Jambo hili kumbe anamuenzi yule mwanamke anaitwa Julia. Sasa nini kikaendelea? Ilikuwa hivi. Hasa wakiwa katika mahaba yao hapo hapo ndani ya kambi, siku moja walipofanywa interview ndipo ikabainika kwamba Julia alikuwa na mtoto, kitu ambacho kikamnyima sifa za yeye kushiriki mchezo huu wa The Process. Mwisho wa siku anatolewa nje, lakini bwana Ezekiel anamchukua Julia na kuanza naye kuishi naye maisha ya furaha zaidi. Lakini wakati huo wote wanasubiria kushiriki katika mchezo ujao ili Julia aweze kuhamia katika sayari ya matajiri na aweze kutana na bwana Ezekiel kwa uhuru zaidi. Na awamu ya pili ya mchezo ilipokuwa imefika, bahati nzuri au mbaya, inaonekana bwana Ezekiel aliwahi kumuomba Julia kuwa msaidizi wa mchezo huu wakati naye pia ni mshiriki. Sasa siku moja wakiwa katika chumba chao cha kamera, wanakuja kugundua kwamba kuna mlinzi aliyekuwa amempiga raia kutoka katika sayari ya watu maskini kwa bahati mbaya, na tukio lile pale likamhuzunisha sana bwana Ezekiel pamoja na Julia pamoja na Kasia ambao walikuwa wakitazama tukio hilo. Basi baadaye Kasia pamoja na Ezekiel walipokuwa wametoka katika chumba hicho, Julia alienda akamchukua mtoto yule na akaanza kumwangalia. Baadaye Julia anaonekana akiwa anafanya dili na moja kati ya mtahiniwa aliyekuwa analalamika kwamba ametolewa kimakosa, jamani, haiwezekaniki, mimi nilikuwa nimeshinda kabisa katika eneo hili. Lakini kati anaendelea kuzungumza naye ndio akazungumza naye dili moja. Dili gani hilo? Hili hapa. Julia akajifanya amekasirishwa sana na maombi ya msichana huyu kudai kwamba anatakiwa kubakia kwa sababu ametolewa kimakosa. Basi mwisho wa siku akajifanya amepaniki na kuanza kumshambulia msichana huyu. Mwisho wa siku walinzi wanakuja na kumstopisha. Bwana Ezekiel anakuja kusema kwamba itakuwa sio sifa nzuri kwa yeye kuendelea kubakia ndani ya mjengo huu kama atakuwa na tabia hizo mbaya za kuwapiga watu wengine. Mwisho wa siku atapelekwa katika eneo la dunia ya watu masikini. Na anamsihi sana Julia kuwa mtulivu katika eneo hilo, lakini Julia anamuomba sana msamaha bwana Ezekiel kwa kufanya kitendo hicho. Hatujajua kwa nini Julia alifanya jambo hili, lakini kuna dili ambalo yeye aliweza kulicheza na ule msichana aliyekuwa ametolewa katika mchezo huu. Julia anarudi tena katika kile chumba cha kamera na kuanza kuitazama ile picha yule mtoto. Yaani kwa nini anaitazama hii picha mara nyingi kadri anavyoweza? Na ikumbuke kwamba alishawahi kutolewaga kwa kile kilichoweza kuzaniwa kwamba alikuwa na mtoto. Je, huyu mtoto ndio wa kwake au la? Ghafla bwana Ezekiel akashtushwa sana na hali ya Julia kutokana na mawazo mengi, wakati mwingine anakosa mpaka usingizi. Akaamua kwenda kupeleleza ni kitu gani ambacho bwana Julia huwa anakiangalia. Lakini mwisho wa siku anakuja kugundua kwamba Julia kumbe alikuwa akitazama ile picha yule mtoto mara 128. Bwana Ezekiel akapata shaka, je, huyu mtoto ni nani?
Baada ya Bwana Ezekiel kumbana mke wake na kumwambia kwamba amemkuta akiwa anatazama picha zile kwa zaidi ya mara 127, mwisho wa siku Julia anamueleza kwamba yule ndio mtoto wake ambaye alikuwa amemtelekeza ili kuja kushiriki katika mchezo huu wa The Process, na kwa bahati mbaya au nzuri akajikuta ameangukia katika dimbwi la mapenzi. Mara baada ya kutolewa katika mchezo akajikuta ameingia kwenye malavidavi na Bwana Ezekiel, ndio kubakia kwake hapa. Kwa hiyo imemsikitisha sana kumwona mtoto wake akiwa analandalanda nje ya jengo ambalo yeye alikuwa ndio anafanyia kazi. Lakini Julia akasema kwamba natamani kumwona mwanangu hata kesho. Bwana Ezekiel anamwambia kwamba jambo hilo haliwezekani, anatakiwa kumsubiria mtoto huyo mpaka afikishe umri wa miaka 20. Pindi atakapokuja kushiriki katika mchezo huu atamfanyia mpango mtoto yule kuingia katika dunia ya matajiri ambako huko atakutana na mamake Julia. Mwanamke huyu Julia aliendelea kufanya utafiti na mwisho wa siku akagundua mahali alipokuwa anaishi mtoto huyo anayeitwa Augusto ambaye ndiye mtoto wake. Akaamua kutoka kabisa ndani ya mchezo unaoitwa The Process. Ezekiel anashtuka kwamba kipendalo wangu jamani, lavidavika wangu, unaenda wapi tena? Anawazuia walinzi na kuambia kwamba wanatakiwa kuzima mageti, mwanamke huyu asifanikiwe kutoka, lakini ile bahati mbaya sana mwanamke huyu akawa ameweza kupita na kuelekea nje ya mchezo. Ezekiel anampenda kinoma noma Julia. Ezekiel anaenda anamkamata Julia na kuhisi kwamba baba anaenda na matatizo ya kisaikolojia, anampeleka katika hospitali moja ambayo huko anaenda kupatiwa matibabu ya kisaikolojia. Julia anaitazama picha ya mwanaye kwa mara ya mwisho na mwisho wa siku anaelekea katika eneo la beach na anajitoa sadaka huko kwa kujiua. Hawezi kuishi mbali na mwanaye. Baadaye Bwana Ezekiel anatumiwa taarifa kwamba Julia amejiua katika maji. Hivyo Bwana Ezekiel anapata huzuni kuu kwa sababu alimpenda sana mwanamke huyu kupita maelezo. Okay, sasa hizo ni kumbukizi ambazo tumeweza kuziona mara baada ya yule mwanamke kuweza kuona kwamba Bwana Ezekiel alikuwa akitazama picha ya yule mtoto, akamwambia kwamba kama usiponiambia ukweli basi mimi nitatoa ukweli huu na wewe utafukuzwa hapa, lakini ukiniambia ukweli nitasababisha uendelee kubakia ndani ya huu mchezo, lakini mwisho wa mwaka unatakiwa kustafu na kuniachia mimi nafasi hii. Sasa hapo umeshaweza kutambua kwa nini Bwana Ezekiel huwa anainamisha kichwa chake kwenye maji na kwa nini Bwana Ezekiel alimsaidia yule mtoto akampa chakula, lakini pia akamnunulia miwani ya macho, tena kipimo kile kile cha mtoto. Ni kwa sababu Bwana Ezekiel alikuwa anaelewa mpango mzima wa mambo yanavyozidi kwenda. Sasa haya ukweli umeshafahamika. Nini mchakato unaenda kujili mara baada ya hapa? Ili upate mapumziko, mimi ngoja niingie hapa Afcon. Nataka nipoze koo kidogo nipate juisi moja amazing, kwa sababu wana juisi fulani zinaitwa Tende Mix. Wana juisi nyingi nyingi, lakini mimi naenda kupata moja hivi inaitwa Tende Mix. Yaani ile juisi ile aisee ni amazing kupita kawaida. Na kusina wewe kama wakati huu unapenda mapumziko unaweza ukaja hapa Afcon 2027. Mimi kati najipatia juisi yangu taratibu, basi na wewe pia utakuwa tunaendelea kungojea kufika jioni, tunaachilia tena sehemu ya mwisho, sehemu ya 4 ikiwa inaenda kutuhitimishia tamthilia hii. Nini ambacho kitakwenda kujili? Je, ni wakina nani watafanikiwa kuingia katika dunia ya matajiri? Mimi naitwa DJ Paul. Kwa matangazo zaidi ni cheki kupitia nambari yangu ya simu 0745720452, lakini kubwa zaidi gusa alama ya subscribe na alama ya kengele. Jioni mida ya saa 2 usije kusema sikukwambia etio DJ hujatuma, nimetuma. Kwa kubwa zaidi gusa alama ya subscribe na alama ya kengele.